Hapa tulipo tuko katika shamba ya majaribio ya mbegu ya mpunga ambayo kwa kitaalamu inaitwa WDR, kwa kirefu chake ambayo ni water saving and drought tolerant rice variety. Yaani ni aina ya mbegu ambayo inatumia maji kidogo na vile vile inahimili ukame. Kwa hivyo haya ni majaribio ya mwanzo ambayo tumeyafanyia mbegu hii katika eneo hili, na tumeanza mwezi wa tatu tarehe 25 mwezi wa tatu mpaka sasa hivi ambapo yuko katika hali ya kuvuna. Utafiti huu tunafanya mashirikiano na taasisi ya utafiti ya China ambayo iko inaitwa Shanghai Agrobiological Gene Center ambayo iko Shanghai, ambao ndo walifanya hii utafiti wa hizi mbegu za WDR, na kwa hivyo wametuletea sisi Zanzibar tuzijaribu kuona namna gani zitafanya katika mazingira yetu. Na mbegu hizi vile vile zimeshajaribiwa katika nchi za Uganda, Kenya na Burundi, na katika nchi zao hizo mbegu zimefanya vizuri na tayari zimeshapasishwa kwa ajili ya kutumika kwa wakulima. Wageni ambao unawaona hawa ni waandishi wa habari kutoka vyombo tofauti vya nje vya China pamoja na kutoka Tanzania, na hawa wamekuja maalum kwa ajili ya kuangalia utafiti huu wa mbegu hii ya WDR namna gani inavyofanya hapa Zanzibar.
I'm glad to see that our variety WDR73 has been successfully grown in this area, and compared with the surrounding local varieties, I summarized there are three advantages or merits for this variety. The first is early maturity. The growth duration is less than 110 days compared with others more than 4 months, 120 days, or even longer. Now, after the successful trial demonstration culture, I think there are still also many suggestions. I also have some suggestions for the improvement for the yield ability. Now, the yield ability, I think, has been performed only 50% of the potential, because some of the measurements which have not been taken, I think, at the right position. The first is planting density at the very beginning and the transplantation. So increase the final panicle numbers per unit area. And the second improvement needed to do is the proper application of top dressing fertilizers at the tillering stage. Now I asked the farmers involved in this demo trial and was told that the amount of top dressing fertilizer like urea per unit area was only one third of that in China. So that will affect the tillering abilities of this variety. And then you can see from these small spots on the surface of the leaves. This is called rice spot disease. It's related to the nutrient insufficient in the field. So it will cause this phenomenon. Thank you.